Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ripoti zinaarifu kwamba kiongozi wa Catalonia aliyefutwa kazi Carles Puigdemont pamoja na mawaziri wake wengine wameondoka Catalonia kwenda Ubelgiji. Uhispania imepanga kuwafungulia mashtaka. Tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC imemtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi katika uchaguzi wa marudio. Upinzani ulisusia uchaguzi huo na kutaja kama mzaha.
Timu ya taifa ya Rwanda yaingia kambini kwa ajili ya nafasi ya kipekee iliyojitokeza ya uwezekano wa kushiriki michuano ya CHAN mapema mwaka ujao. Shirikisho la soka CAF liliamua Amavubi watachuana na Ethiopia kutafuta nani watakwenda kwenye fainali hizo Morocco, kujaza nafasi iliyo wazi.
Naam, karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Duru zimedokeza kwamba kiongozi wa Catalonia aliyefutwa kazi Carles Puigdemont na baadhi ya mawaziri wake wameondoka Catalonia na kwenda nchini Ubelgiji. Mamlaka ya Ubelgiji haijathibitisha jambo hili. Awali mwanasheria mkuu wa Hispania amesema kwamba anafungulia viongozi hao mashtaka ikiwemo uasi na uchochezi kutokana na hatua yao ya kujitangazia uhuru kinyume cha sheria wiki iliyopita. Wakati huo huo, serikali ya Hispania imeanza kuchukua udhibiti wa moja kwa moja wa jimbo la Catalonia. Saluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hali iko kimya leo nje ya makao makuu ya serikali ya jimbo la Catalonia baada ya malumbano ya kisiasa ndani kwa ndani. Hispania imeanza kuchukua udhibiti wa taasisi za Catalonia baada ya kufutilia mbali serikali na kuwafukuza mawaziri wa jimbo hilo kutokana na hatua yao ya kujitangazia uhuru siku ya Ijumaa. Tangazo hilo limetolewa na kiongozi wa Catalonia aliyefutwa kazi Carles Puigdemont, ambaye leo hii aliwaambia maafisa wa Catalonia kusonga mbele. Lakini leo hii sio mawaziri wengi walioonekana na hata yeye mwenyewe. Inaarifiwa kuwa yuko nchini Ubelgiji, pengine anajiandaa kutoa tangazo akiwa na baadhi ya wale wenzao waliokuwemo nchini humo. Pengine hiyo haishangazi. Leo hii mwanasheria mkuu wa Hispania ametoa wito wa kiongozi huyo wa zamani wa Catalonia kukabiliwa na mashtaka ya uasi na uchochezi.
Como fiscal general del Estado, les doy cuenta de que en la mañana del día de hoy, el Ministerio Fiscal, en cumplimiento de sus funciones constitucionales de promoción de la acción de la justicia, en defensa de la legalidad, de los derechos de los ciudadanos y del interés público.
Mashtaka hukumu yake ni vifungo vya muda mrefu gerezani. Kutoonekana kwake kunazidisha ile hali ya kutokuwa na uhakika kuhusu vuguvugu la uhuru linaelekea wapi. Chama cha Catalonia kinachopendelea uhuru PDeCAT kinasema kitashiriki katika uchaguzi ulioitishwa ghafla kufanyika Disemba 21. Lakini hapa Genoa, ambako jana Jumapili walikuwa wakiadhimisha siku ya Mtakatifu Mlezi, uungwaji wao mkono wa kiongozi huyo wa zamani bado ni thabiti kabisa. Katika kitovu cha Catalonia, hisia zao ziko imara, na meya hapa ni rafiki wa karibu wa Carles Puigdemont. Meya huyu pamoja na wale wengine wengi wanaounga mkono uhuru wao wanamwamini sana rais wao aliyefutwa kazi.
Bila shaka Rais Puigdemont ana wasiwasi kuhusu kukamatwa. Serikali ya Hispania tayari imeshawatia gerezani wanaharakati wawili wanaotetea uhuru. Hivyo ndio ana wasiwasi, lakini kamwe haogopi.
Klabu ya soka eneo hili jana limesherehekea ushindi wa Real Madrid. Ulitajwa kuwa ni mchezo wa Daudi na Goliathi. Wanaounga mkono uhuru wanachukulia ushindi huo kuwa ni ishara njema. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza pia kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Israel limelipua njia ya chini kwa chini inayotokea ukanda wa Gaza hadi eneo linalomilikiwa na Israel. Msemaji wa jeshi amesema kwamba kuwepo shimo hilo ni ukiukwaji mkubwa wa kiutawala kwa Israel na kwamba hatua za kijeshi zinahitajika kukabiliana nao. Wizara ya Afya Gaza iliyo chini ya Hamas imesema watu watatu wameuawa na wengine 9 kujeruhiwa. Taarifa zinasema kwamba walikuwa wanachama wa Islamic Jihad.
Aliyekuwa meneja wa kampeni za Rais Trump Paul Manafort amefunguliwa mashtaka 12 ikiwemo kula njama dhidi ya Marekani na uhalifu wa kutakatisha fedha. Anatuhumiwa kushirikiana na mfanyabiashara Rick Gates kuwa mawakala Ukraine bila usajili na kujipatia mamilioni ya dola. Wakati huo mshauri wake wa mambo ya nje wakati wa kampeni George amekiri kuidanganya FBI kuhusu mawasiliano yake na raia wa Urusi. Watu watatu akiwemo afisa wa polisi wameuawa kwenye maandamano ya kupinga serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika ya kiraia yametishia kuendesha mgomo wa kitaifa kumshinikiza Rais Joseph Kabila kujiuzulu kabla ya Novemba tarehe 30. Muda wake wa kuwa madarakani ulimalizika mwaka jana, lakini tume ya uchaguzi inasema uchaguzi hauwezi kufanyika hadi mwaka 2019. Rais mteule Uhuru Kenyatta ametangazwa mshindi baada ya marudio ya uchaguzi wa rais ambao upinzani ulikataa kushiriki. Bwana Kenyatta ameshinda kwa zaidi ya asilimia 98 ya kura zilizopigwa. Hata hivyo, katika ngome za upinzani wapiga kura wachache walijitokeza kwa mchakato huu huku vurugu zikishuhudiwa. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema uchaguzi ulikuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga anatarajiwa kutoa taarifa hapo kesho. Mwandishi wa BBC Ann Soy anaripoti kutoka Nairobi.
Sherehe kwa mara ya pili. Chama tawala cha Jubilee chapokea ushindi huu kwa mara nyingine, lakini uchaguzi mwenyewe ulijaa utata. Upinzani ulisusia uchaguzi. Hatua hiyo imeiacha nchi imegawanyika.
To all Kenyans. Your neighbor will remain your neighbor despite political outlook.
Kwa Wakenya wote, jirani yako atasalia jirani, rafiki na ndugu yako, japokuwa mna mtazamo tofauti wa kisiasa.
Your neighbor will be your brother, your neighbor will be your sister.
Lazima tudumishe amani na umoja, na Mungu aibariki Kenya.
Each and every one of us be our brother's keeper, our sister's keeper.
Katika ngome ya upinzani magharibi mwa Kenya, vifaa vya kupigia kura havikutumika. Takriban maafisa wote wa tume ya uchaguzi waliogopa kufika kazini siku ya uchaguzi kwa sababu za usalama. Uchaguzi haukufanyika hapa.
I'm satisfied that we were able.
Nimeridhika kuwa tumeweza kuwasilisha matokeo ambayo kwetu kama tume, kwa Wakenya na waangalizi, ni uchaguzi huru na wa haki.
Hata anapokubali matokeo ya uchaguzi, Rais Kenyatta ana kibarua kigumu cha kuunganisha nchi iliyogawanyika kisiasa. Upinzani una siku 7 kupinga matokeo hayo mahakamani. Ann Soy, BBC, Nairobi.
Naam, bila shaka tutaendelea na habari zaidi kutoka nchini Kenya kuhusiana na uchaguzi huo. Kwa hivyo usiende mbali, lakini kidogo tupumue kama dakika mbili hivi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Dayo Yusuf. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Dayo Yusuf. Tuangalie habari kuu usiku huu. Vyanzo mbalimbali vinaonyesha kwamba kiongozi wa jimbo la Catalonia Carles Puigdemont na idadi kadhaa ya mawaziri wamekimbilia Ubelgiji. Mamlaka nchini Ubelgiji hazijathibitisha hili. Mapema mwanasheria mkuu wa Hispania alisema anataka kumfungulia Bwana Puigdemont na viongozi hao mashtaka ikiwemo ya uasi na kujitangazia uhuru. Mamlaka nchini Kenya zinasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameshinda uchaguzi wa marudio wa urais wenye utata. Rais Kenyatta ameaita matokeo hayo uthibitisho wa matakwa ya watu, lakini watu hawakujitokeza kwa wingi na kiongozi wa upinzani Raila Odinga alijitoa kugombea. Rais Kenyatta anasema kwamba anatarajia ushindi wake kupingwa kisheria na upinzani. Naam, tunaendelea na habari hizo kutoka Kenya. Kama ulivyosikia hapo awali ni kwamba Rais Kenyatta tayari ametangazwa rasmi kuwa rais baada ya marudio ya uchaguzi wa urais yaliyofanyika wiki iliyopita. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza naye alipiga kambi mjini Kisumu ambayo ni ngome kuu ya upinzani, na ametutumia taarifa zaidi kuhusu mwitikio wa wananchi wa huko baada ya matokeo ya marudio ya uchaguzi huo.
Ni taswira ambayo imejitokeza mara kwa mara katika eneo hili. Hii leo maafisa wa polisi walichelewa kufika hapa.
Mamia walijitokeza mitaani kuonyesha kutoridhishwa kwao muda mfupi tu baada ya tangazo hilo kutolewa.
Wakazi wengi ambao unaona wamejitokeza hapa katika barabara walitikia wito huo wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kususia uchaguzi, na unaweza kuona kwamba wana hasira, wana ghadhabu na wanasema hawatakubali uchaguzi huu na ushindi wa Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya.
Maandamano kama haya wakati mwingine yamebadilika na kuwa ya fujo. Takriban watu 4 hadi kufikia sasa wamefariki hapa Kisumu na katika maeneo mengine ambapo upinzani unaungwa mkono kwa dhati.
Akisema twende kulia, akisema kushoto, kushoto. Kwa hivyo sisi tunangojea uamuzi wetu wa baba.
Kama ni wajibikaji wetu kama Wakenya, ni wajibikaji wetu kama Wakenya kupewa kile tunachohitaji. Ni haki yetu kumchagua yule kiongozi tunayetaka, na kama hawezi katupia yule kiongozi tunayetaka, wacha watupe election after 90 days. Sasa sisi kama watu wa Kisumu, wananchi Tibim, wananchi Ria, kama hawezi katupia election within 90 days, wacha wagawanye Kenya mara mbili. Asanteni.
Tangazo la leo bila shaka huenda likafanya mambo kuwa magumu zaidi, huku hasira ikiongezeka miongoni mwa wafuasi hawa. Emmanuel Igunza, BBC, Kisumu, magharibi mwa Kenya.
Naam, habari hizo kutoka Kenya na bila shaka tutazifuatilia pia zaidi, na katika mtandao wetu unaweza kufuatilia bbcswahili.com. Lakini katika habari zingine sasa, Rais wa Wakurdi wa Iraki Masoud Barzani amejiuzulu baada ya kura ya maoni aliyopigania kusababisha mzozo katika eneo hilo. Katika hotuba yake, Bwana Barzani alisema hakuna yeyote aliyesimama na Wakurdi kunradhi, tangu kura yao ya kujipatia uhuru mwezi jana, akishutumu wapinzani wake kwa kosa la uhaini. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Huku waandamanaji wa Kikurdi wakijaribu kuingia bunge lao kwa lazima, humo ndani ulikuwa ni mwisho wa muhula. Naibu wa spika alikuwa anasoma barua ya rais ya kujiuzulu.
سەبارەت بە پۆستی سەرۆکی هەرێم لە دوای 1/11/2017 بەردەوامبوونم لەو پۆستە ڕەت دەکەمەوە و نابێت یاسای سەرۆکایەتی هەموار بکرێت یان تەمەنی سەرۆکایەتی هەرێم درێژ بکرێتەوە.
Nimekataa kuendelea kuhudumu katika nafasi ya rais. Nitaendelea kuhudumia Kurdistan kama Peshmerga na nitaendelea kupigania haki za Wakurdi na kulinda mafanikio ya Wakurdi.
پێویستە بە زووترین کات کۆببنەوە بۆ ئەوەی.
Rais Masoud Barzani alikuwa anatumai kuondoka madarakani kama baba wa taifa huru la Kurdistan, lakini eneo la Kikurdi na urithi wake umekwisha. Katika hotuba kwenye televisheni alizungumzia usaliti.
ئەو خیانەتە گەورەیە، ئەو خیانەتە نیشتیمانی و نەتەوەیە لە کەرکوک ئەنجام درا و کەرکوک تەسلیم کرا و لە پشتەوە.
Kura milioni 3 kwa uhuru wa Kurdistan ziliweka historia na haziwezi kufutwa, alisema. Mwezi Septemba, kiongozi huyo wa mwaka 71 alicheza kamari kwa kuitisha kura ya maoni kujiondoa kutoka Iraq. Wakurdi waliunga mkono kura hiyo, lakini hakuungwa mkono na mwingine yeyote. Baghdad ilisema kura hiyo siyo ya kisheria, waliitaja kama makosa. Mataifa ya nje yaliikataa kutoka mwanzo. Kwa mataifa ya Ulaya, hili ni janga ikizingatiwa kuwa vita dhidi ya Islamic State bado havijashindwa. Majeshi ya Kikurdi na Waarabu wanaopigana na IS sasa yamegeukiana. Rais Barzani amepoteza kazi yake, lakini Wakurdi wamepoteza mengi zaidi. Ardhi yao, mafuta na matumaini ya kujipatia uhuru kwa haraka, yote yamekwisha. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, tutakuwa na taarifa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Miongoni mwa mengine, dereva Lewis Hamilton baada ya kushinda taji la dunia kwa mara 4 mashindano ya langalanga anafichua nini malengo yake ya siku za usoni. Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na nyingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena, ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tukiwa hapa London. Sasa napiga pasi kwake Peter Musembi, habari za michezo.
Naipokea pasi hiyo Dayo. Timu ya taifa ya Rwanda imeingia kambini kwa maandalizi ya kukutana na Ethiopia kuamua ni timu ipi kati ya hizo mbili itakayofuzu kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN. Ni nafasi iliyojitokeza wiki iliyopita baada ya Misri kutangaza haiko tayari kuchukua nafasi yake kwenye mashindano hayo yatakayofanyika nchini Morocco mapema mwakani. Mwandishi wetu Yves Bucyana ana maelezo zaidi kutoka Kigali.
Rwanda imechukulia kwa umuhimu mkubwa nafasi hii iliyojitokeza kutoka kwa shirikisho la dimba barani Afrika CAF, baada ya CAF kutangaza kwamba Rwanda na Ethiopia watachuana katika mechi za playoff Kutafuta nafasi moja ya kushiriki katika mashindano ya Kombe la Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani CHAN mwakani nchini Morocco. Hii ni baada ya timu ya taifa ya Misri kujitoa. Timu ya taifa ya Misri ilikuwa imepata mwaliko kutoka kwa CAF wa kushiriki mashindano hayo, fainali hizo, baada ya Morocco kutangazwa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Misri wakasema kwamba hawakujitayarisha. Sasa Rwanda itachuana na Ethiopia, na Rwanda tayari wachezaji wamewekwa katika kambi kujiandaa na mechi hizo mbili, na Rwanda inaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kutokana na kwamba mechi ya kwanza itapigwa huko Addis Ababa tarehe 5 mwezi ujao, na mechi ya marudiano itachezwa mjini Kigali hapa nchini Rwanda.
Yves Bucyana hapo. Baada ya kushinda ubingwa wa dunia mashindano ya mbio za magari ya langalanga yani Formula 1 kwa mara ya 4, dereva Lewis Hamilton anasema anatazamia mafanikio makubwa mbele na kuwa dereva bora zaidi katika historia ya mashindano hayo. Dereva huyo wa timu ya Mercedes mwenye umri wa miaka 32 alitawazwa bingwa wa dunia kwa mara ya 4 kwenye mashindano yaliyofanyika nchini Mexico licha ya kumaliza kwenye nafasi ya 9, na ni kwa sababu mpinzani wa karibu Sebastian Vettel wa Ferrari alimaliza kwenye nafasi ya 4, matokeo ambayo hayakuweza kumkata Hamilton asitangazwe bingwa. Mwingereza huyo sasa analenga rekodi ya mataji 7 ya dunia ambayo kwa sasa rekodi hiyo inashikiliwa na Michael Schumacher. Uwezekano wa Al Ahly ya Misri kushinda taji la ligi ya klabu bingwa Afrika inaonekana ni mwembamba sana kufuatia matokeo ya mechi ya mkondo wa kwanza fainali mwishoni mwa wiki ambapo walibanwa sare ya 1-1 na Wydad Casablanca ya Morocco. Alasiri ya leo imetangazwa nahodha wa Al Ahly wanaofanya mazoezi hapa Hossam Ashour hata kuwepo wakati wa mechi ya marudiano Jumamosi ijayo kutokana na jeraha. Matokeo ya mechi ya mkondo wa kwanza yanaweka Wydad kwenye nafasi bora zaidi kutokana na goli la ugenini. Vilevile msimu huu hawajapoteza mechi yoyote nyumbani michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Ahly ni washindi mara 8 wa taji hilo na walipania kulitwaa kwa mara ya 9. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo.
Asante sana Peter Musembi, bila shaka tutafuatilia zaidi hiyo. Naam, janga la njaa linalowaathiri watu takriban 400,000 katika kitongoji kimoja cha mashariki mwa Damascus limeelezewa na Umoja wa Mataifa kuwa halikubaliki. Eneo la Ghouta mashariki mwa eneo la mwisho la mji mkuu huo linalozingirwa na majeshi ya serikali. Kumekuwepo na mwongezeko wa mashambulio ya kijeshi, na mapema wiki hii shirika la mfuko wa watoto UNICEF lilisema watoto takriban 1,200 wanaathiriwa na utapiamlo. Chama Omar Matata anaeleza.
Chakula kikuu cha mchana, vijiko vichache vya yogurt na vipande viwili vya mkate. Kuwalisha watu 7 katika familia moja ni changamoto ya kila siku. Mama mtoto huyu anayefunika uso wake kwa ajili ya usalama anasema hicho ndicho chakula anachoweza kumudu kwa leo. Watoto wanazidi kusema wanaumwa njaa. Anasema moyo wangu unavunjika, sina chochote cha kufanya. Huyu ni Mustafa mwenye umri wa miaka 7 na ndiye katika familia anayehitaji chakula zaidi. Akiwa na uzito wa kilo 10 tu, yeye kama mamia ya watoto wengine waliozingirwa Ghouta Mashariki, sehemu ya mji mkuu wa Syria, ana utapia mlo.
Hali yetu ni mbaya sana. Baba yangu hana fedha. Kaka yangu Mustafa alikuwa na afya na mikono minene. Sasa amekonda sana. Usiku na mchana tunasema tuna njaa. Mama yangu anasema Mungu atusaidie, hatuna fedha za kuwaleteeni chakula.
Hii ndiyo sababu kubwa inayosababisha athari zao. Vita inaendelea. Ndege za kivita za serikali zinaendelea kuilenga Ghouta Mashariki. Kuna raia wasiopungua 350,000 ambao bado wamenasa huko na wanahitaji chakula. Eneo hilo limekuwa likizingirwa kwa miaka 4. Huu ulikuwa msafara wa mwisho wa shehena za misaada kuingia eneo hilo mwezi uliopita, na ni vigumu kujua lini shehena nyingine tena italetwa. Watoto hawa hawamo hospitalini kwa sababu ya kujeruhiwa, bali ni kwa sababu wana utapia mlo. Umoja wa Mataifa unasema kuna watoto zaidi ya 12,000 wanaopata shida Ghouta Mashariki, na idadi inazidi kuongezeka.
Watoto wengi wanazimia, wanaumwa kichwa, hawaoni vizuri, wana majonzi. Yote hayo ni kwa sababu ya ukosefu wa chakula muhimu. Tunaweza tu kuwasaidia kiasi fulani, hatuna dawa.
Mustafa na ndugu zake wanajaribu kuishi maisha ya kawaida. Huku mzingiro ukiwa unaendelea, haelekei kama atapona upesi.
Omari Matata, BBC.
Nchini Afrika Kusini, sekta ya uchimbaji madini imekumbwa na msukosuko baada ya kutangazwa sheria mpya za usimamizi. Sheria hizo ni miongoni mwa masuala mengine zinaongeza idadi ya wamiliki wa Afrika weusi katika makampuni ya madini. Serikali inasema inataka kuleta mabadiliko katika sekta hiyo na kurekebisha hali ya kutokuwepo kwa usawa na uwiano. Makampuni hata hivyo yanasema itaharibu sekta hiyo. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Ni kazi ya hatari mno na inayofanywa maili nyingi chini ya ardhi katika mazingira ya kuogofya. Waziri wa Madini na Maliasili Mosebenzi Zwane amekosolewa kwa sheria mpya za kudhibiti sekta hiyo. Sheria hizo sasa katika marekebisho ya tatu zinaelezea kuwa makampuni yanayochimba madini yanapaswa kumilikiwa kwa angalau 30% na Waafrika weusi. Bodi pia zinapaswa kuwa na 50% ya Waafrika weusi. Aidha, 1% ya mapato lazima yapewe wanahisa weusi na jamii kabla ya kugawanywa kwa wengine. Watu 60,000 wamepoteza ajira katika sekta ya madini nchini Afrika Kusini ndani ya miaka 5 iliyopita. Shirika la waajiri wa migodi linasema kuwa sheria hizi mpya zitawafanya watu zaidi kukosa ajira na kuathiri pakubwa sekta ya uchimbaji madini na kutikisa uchumi.
Itasitisha kukua kwa uchumi, lakini kibaya zaidi ni kupoteza ajira, kwa sababu tusipopata uwekezaji mtaji katika sekta, basi sekta hii haiwezi kukua na itaporomoka, itaangamia kabisa.
Vyama vya wafanyikazi vinasema makampuni ya kuchimba madini kupitia shirika la waajiri wa migodi hayana busara, kwani sheria mpya zitawafaidi wafanyikazi na nchi kwa jumla.
The Chamber of Mines has declared war against South Africans because this instrument seems to want nothing but ensure that there is inclusive ownership and economic as a talent of toiling, dying on his occupation rather than sharing economically in the wealth which money is repatriated.
Wafanyakazi wa migodi wamechoshwa, kufadhaishwa na hata kufa katika shughuli hizi, wakati hawanufaiki kiuchumi kutokana na mapato wanayoyapata. Fedha hizo hupelekwa nje ya nchi na huwafaidi tu walio katika bodi kutokana na damu, jasho na machozi. Uhuru wa kiuchumi unapaswa kupatikana.
Lakini kwa mujibu wa wachambuzi wengi, sheria hiyo ina dosari kidogo.
Frankly, so many holes could be
Ni ajabu kwangu kama mwanasheria kwamba mtu katika serikali ametayarisha sheria hizi, kwa sababu kuna makosa mengi ndani yake.
shot in it that I just don't see how it's ever going to see the light of day. I don't see how any court is going to uphold it because there's so
Sioni jinsi itakavyoidhinishwa.
Katika nyaraka walizowasilisha kotini, shirika la waajiri wa migodi linadai kuwa sheria hizo mpya zitasababisha uharibifu mkubwa wa utaratibu. Wanaoiunga mkono wanasema italeta uwiano na usawa katika sekta ya uchimbaji madini. Na hadi pale mchakato wa mahakama utakapomalizika, serikali imesimamisha utoaji wa leseni mpya za uchimbaji madini na kusimamisha uhamisho wa hati zilizopo kati ya makampuni, hatua ambayo imewaacha wawekezaji wakiwaza kama wasalie au kuondoka.
Naam, hebu sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha pamoja na video. Na hatimaye hebu tuangalie picha za kupendeza hapa kutoka Utah, Marekani. Hebu tizama, hizo ni picha za mwishoni mwa wiki ambapo waendesha baiskeli walikuwa wanashindana kukwea milima. Scott au Kurt Sorge ndiye aliyeshinda kutokana na sarakasi zake na anakuwa mtu wa kwanza kushinda mara ya tatu. Ni hizo sarakasi ndio zimempatia ushindi.
Unasema zinapendeza.
Itabidi tukomea hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Kesho saa na wakati kama huu, mimi ni Peter Musembi.